Wasikilizaji wetu ambao walikuwa na kero yao na nimeiwasilisha kwa niaba yao hapa Bongo FM, na nafikiri itawafikia Watanzania na kuwa solution ya kile ambacho kinaendelea mtaani. Sasa tunaendelea na story. Tutakuja kusoma hizo komenti zenu. Umetuandikia komenti nyingi sana kuhusiana na hii mada, lakini tutakuja kusoma komenti zenu hapo baadaye. Endeleeni kutuambia na kututolea kile ambacho kipo huku mtaani. Tunaendelea na stori za Kampa Kampa tena. Na wakumbushe tu michuano hii inaanza kutimua vumbi, yani Machi 26, na itakuwa mbashara kabisa na kutazamwa, lakini pia Bongo FM tutakuwa tunatoa update, si ndivyo? Ili kujuzana zaidi na zaidi. Saa 1 dakika 10 tunatoka hapo moja kwa moja mpaka kwa meneja wa Young Africans, lakini pia huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe, ambaye amefafanua sababu za kumwongeza Abdi Moalin kuwa kocha msaidizi wa timu hiyo, huku akisema uamuzi huo ni wazo ama pendekezo. Hapa naomba kidogo msigune. Ni pendekezo la kocha wao mkuu Pedro Goncalves. Msigune. Ali Kamwe huyu hapa kwanza, au mnataka kuguna?
Hapana.
Ni ongezeko ambalo amelipendekeza mwenyewe kocha mkuu Pedro, na ameliomba hilo kwa sababu ya experience ya Moalin kwenye ligi na aina ya opponent ambao tunakutana nao, aina ya pitches. Tunaamini ni ongezeko ambalo limefanywa kitaalamu na itakuwa na mchango mkubwa kwenye kuisukuma timu yetu kwenda kutetea mataji ya ligi msimu huu.
Tengano naamini
kwamba
Moalin kaomba na Gonçalves. Kwa Gonçalves kamuomba Moalin.
Inawezekana alimuomba kocha msaidizi wao wakamuona Moalin anaweza akafaa kwenda hata kama hakumuomba moja kwa moja.
Okay.
Inaweza kama Moalin nani Goncalves anaweza akasema nataka kocha msaidizi ambaye ameizoea ligi sana. Ligi ya Tanzania anaijua.
Mabedi si yupo.
Mabedi hajaizoea ligi ya Tanzania.
Ataizoea lini?
Sasa sio hawezi kuwa Moalin amefundisha KMC kaka, amepita Azam nadhani. Kwa muda mrefu Kontawa kwenye ligi ya Tanzania.
KMC Ameshashika kibarua kidogo pale Yanga na kuachia.
Na amekaa kaa kweli Tanzania. Kwa hiyo ni Kontawa anajua.
Hivi anaweza kama amesahau hadi Kisomali.
Mimi nataka kuuliza swali moja. Ni kweli yeye ndo alimuomba kwa mnavyofikiri au ni Yanga waliona huyu ndo anatosha kwa wakati huu?
Mimi naona Yanga ndo waliona anatosha. Sio kocha aliomba akasema mniletee Moalin.
Ndio anajua kutafsiri kweli hizi sauti tunazozisikia.
Binafsi unajua mimi kwanza kigelegele changu kinapoanza kupigwa. Kinapoanza kupigwa.
Tuambia bwana, yani
Ni kwamba Yanga wenyewe kwenye andiko lao waliainisha kwamba waliona baadhi ya vitu vya kiufundi kwa kocha haviendani na wachezaji, na ndio maana mwalimu amejikuta anafanya kazi lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao hawaperform vizuri. Licha ya kwamba waligusia pia kuna mazingira ya uchovu kwa wachezaji, wakataja kilomita ambazo wachezaji wamezitumia kwenye kusafiri pekee.
4,000.
Yes,
462.
Zimekuwa sababu ya wao kuweza kufanya hivyo, lakini wakiwa wanazungumza kuhusiana na ufundi wa mwalimu au mbinu za mwalimu kwenye kuwafundisha wachezaji, wamekuja kugundua kwamba mwalimu mbinu zake zinaendana na mbinu za mwalimu. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho mimi nadhani kama mwalimu Goncalves ndo amemuita mwenyewe moja kwa moja, fine, ngoja tuone nini ambacho watakuja kukifanya wakiwa pamoja. Lakini kama mwalimu alihitaji kocha msaidizi, Yanga wao ndo wakaenda kumpendekeza, kwa sababu hiyo huwa inatokea. Mwalimu anaweza akahitaji mchezaji labda namba 2, akamtaja sifa mchezaji wa hivi na hivi na hivi na hivi, alafu klabu ikaona mchezaji fulani anafaa kwenye zile sifa ambazo mwalimu alizitaja, wanaenda wanamchukua wanamletea mwalimu. Mwalimu anamuona, huyu hapa mimi hapana, mbona Zambo alikataliwa na nani na Fadlu. Akaenda kumwambia mimi nilikuwa nataja namba 2, beki wa pembeni mwenye yupo kama fulani fulani fulani, huyu beki ambaye anacheza hivi mimi simuoni kama anatosha. Kwa hiyo kama ni kweli Goncalves ndo alimuhitaji Moalin, atakuwa ameshaona, yes, ameshaona kwamba mbinu zangu mimi zinaendana na Moalin, ama mwalimu ameona kwamba mimi mbinu zangu inaonekana zina shida sehemu.
Kama wanavyosema. Si kuna ile sehemu wamesema.
Ehe,
Nataka niulize swali.
ndio.
Kwenye changamoto ambazo Yanga wameziainisha ni pamoja na style of play, si ndio?
Ya kucheza.
Aina ya uchezaji ambayo wanaitumia na aliyokuja nao kocha ni tofauti, kwa maana kwamba wanaweza kushinda 5 sijui 6 dhidi ya Dodoma, dhidi ya JKT, lakini style of play sio mpira wao.
Lakini sio mpira wao.
Kitu ambacho kinatokea ni kwamba wakikutana na timu ambayo inaweza kukaza misuli, unanielewa, na wao labda wamepata majeraha au labda wamekosekana baadhi ya wachezaji, timu hata kujidefense inakuwa ni ngumu.
Ngumu.
Si unanielewa? Tumeangalia mechi 3 mfululizo ambazo Yanga ametoa hiyo sare sijui suluhu wherever. Diarra amekuwa man of the match. Yaani hata wewe mwenyewe ndiye kaa nje hivi, hata asipopewa Diarra atapewa labda Chobwedo, atapewa sijui nani. Kwa upande wa Yanga ukiulizwa utasema ni Diarra.
Hata ile mechi ya TRA waliompa Chobwedo alistahili Diarra kwa sababu ndio imesave.
Hehe. Labda kwa sababu tu Chobwedo labda alifanya kitu cha ziada.
Ndo hapo sasa Irene, ndo mimi napokuja kusema kwamba mfano Goncalves anaweza akaona kwamba mbinu zake ni sahihi, lakini mimi kuna sehemu sifikii.
Okay.
Akaangalia kwamba kocha gani ambaye kwa muda mfupi alikuwepo labda kwenye ligi ya Tanzania anaijua Yanga, kocha ambaye ameipita Yanga, akamwona Moalin huyu ana sifa hizo za kwenda kuifundisha hiyo Yanga ambayo wao wanahitaji. Kwa hiyo ninamhitaji huyo Moalin aje afanye kazi na mimi sehemu ambayo mimi nahitaji kwenda hivi, Moalin ataniambia kwa aina ya Yanga wanavyochezaga hivyo kaka utapotea, twende hivi tunaweza tukawin.
Okay. Nauliza swali. Tumekaa tumetizama Yanga kwa muda mrefu. Kuna mabadiliko ya wachezaji ambayo pia yamewagharimu kwenye style of play ambayo wanaainisha kama changamoto.
Hapo ndipo sahihi.
Ikiwemo aina ya usajili ambao kiukweli ulifeli, ulikuwa pata potea. Kuna wachezaji wangapi ambao hivi sasa labda wangekuwepo wakati hawa kina Depu, kina Mzize wanauguza majeraha, wao wangekava hizo nafasi. Kwa hiyo tungekuwa kwenye ile style of play, lakini pia ile changamoto ya majeraha na changamoto pia ya kilomita kwamba wachezaji wanapata fatigue. Kuna kuwa na rotation kubwa. Ukiangalia Yanga hakuna rotation kubwa kwa sababu utamuingiza nani? Utakayemuingiza atakupa nini? Sio, unanielewa? Wameleta wachezaji hapa wamekuwa ni unga unga mwana au wengine hawajapata nafasi kabisa. Sikumbuki Musa Bala Conte amecheza mechi ngapi?
Hapo kabla Upete hajaongea, mimi Irene, wakati tu ile andiko limetoka, hoja ambayo mimi nilikuwa nasubiri kuiona ilikuwa ni kwenye issue ya usajili.
Okay.
Absolute.
Yaani hiyo ndo nilikuwa nasubiri.
Amekuja kuizungumza Ally Kamwe.
Hiyo amekuja kuizungumza baada ya watu kuongea huku nje, sio kwa sababu ya naniliu.
Na amesema ni kocha gani alisajili?
Na ile na hapo sasa twende taratibu sasa. Kwenye issue ya hiyo yote ambayo Yanga wameizungumza kwamba wanasafiri umbali mrefu, hiyo sio hoja.
Okay. Okay.
Yaani hiyo tuikate hata kama wao wakiweka, kwa sababu ukizungumzia kusafiri, wakina Tanzania Prisons, wakina Mbeya City wanasafiri kila siku.
Sasa si ndio hawana mbadala wa wachezaji cheo?
Sasa hawa ndo wangekuwa wa kwanza kulalamika, kwa sababu hawa akina Yanga, akina Simba, akina Azam wanapanda ndege mara nyingi. Yaani kwenye mwaka mzima unakuta Simba amesafiri kwa basi ni mara moja, ama isitokee kabisa amesafiri kwa basi.
Yeah. You're right.
Sasa hiyo issue ya umbali hiyo waikate. Alafu pia hawa wana faida nyingi sana. Juzi hapo Tabora wanaenda kucheza mechi, wamehamisha mechi Dodoma ambako wao wana uwezo wa kufika. Hiyo ya kwanza. Issue ya pili ambayo, yani issue ambayo itakiwa kubeba hapa hii zana yote ilikuwa ni kufeli kwenye usajili, na usajili kufeli hiyo, yani Yanga wasije wakaona wao ndio wa kwanza kufeli kwenye issue ya usajili.
Wasiogope.
Mpaka Ulaya watu wanafeli kwenye madirisha ya usajili, inatokea.
Ni nani alisajili? Maana amesema ni kocha.
Hapo ndipo ambapo tunataka kuanza sasa.
Kocha yupi?
Kama akisema kocha, Yanga wamekuwa na timua timua za makocha mara nyingi sana hapa katikati. Ilikuwa ni ngumu sana kutoa nafasi ya makocha kuweza kusajili. Issue ya ambao wamekuja kuishikilia Yanga ni kwenye usajili wa dirisha hili tu, ambalo kwenye usajili wa dirisha hili kila mtu anajua, labda kwa hao watu ambao wapo ndani hawana ukaribu na nini. Sasa hivi teknolojia imebadilika.
Okay.
Tumekuwa tunawafikia sana wachezaji, tunawafikia sana viongozi. Kwa hiyo huwa tunajua huyu mchezaji kasajiliwa na fulani, huyu hapana. Yanga kwenye dirisha la usajili, muondoe Buba, muondoe Depu. Hawa ni wachezaji ambao aliyesajili ni kocha, ni Goncalves mwenyewe kawaleta kwenye kikosi. Lakini njoo uje umchukue Okelo. Okelo kaletwa na engineer.
Okay.
Alikamwe akimbie, atokee wapi, apeleke wapi, engineer akamleta Okelo kwenye kikosi cha Yanga.
Kouma kaletwa na injinia kwenye kikosi cha Yanga. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao yani walikuwa wanaletwa na walikuwa na matarajio makubwa, na exactly walikotoka walikuwa na performance ambayo ni ya kuvutia na ilikuwa inakuonyesha wakija kwenye klabu hii watafanya vizuri. Tuache tabia ya kwamba kitu kikifeli yule ambaye alitakiwa kusifiwa kitu kikifaulu mnamweka pembeni, alafu mnamhamishia mzigo mtu mwingine ambaye hakustahili.
Ndio Afrika.
Yani tukubali tu akifeli mwambieni kwamba bana hapa engineer uliteleza. Akifaulu tunamsifia kama ambavyo tunamsifia kwenye issue ambazo zinatokea. Kwa hiyo kwenye issue ya Young Africans, issue ambayo imewaangusha ni kufeli kwenye dirisha la usajili ambalo limepelekea wachezaji ambao walikuwepo kipindi cha nyuma ndio wanatumika back to back. Kwa hiyo kumetokea kuchoka kwa wachezaji. Wachezaji wamekuwa hawana replacement, wamekuwa hawana mbadala ambaye anaweza kampa changamoto ya kwamba aisee, nikizembea hapa fulani anachukua namba yangu na nitakaa benchi kwa muda mrefu. Kwenye nafasi zote ambazo zina watu wa changamoto, tayari Yanga unaonekana bado hakuna shida. Mfano angalia kwenye eneo ya mabeki wa pembeni, hakuna shida kwa Yanga, ni majeraha tu ambayo yanatokea labda kwa kina Boka, lakini angalia Mohamed Hussein anavyocheza, kina Israel wanavyocheza, eneo la katikati kuna changamoto pale. Ukikaa vibaya Mwamnyeto atacheza pacha na Baka, Jobu utakaa pembeni. Lakini nenda kaangalia maeneo kama eneo anaocheza Maxi, hakuna mbadala.
Yeah.
Anaocheza Mudathir hakuna mbadala. Anacheza Duke Abuya kidogo kumekuwa na changamoto lakini bado. Kwa hiyo issue Pacome hakuna mbadala.
Pacome.
Issue ni kufeli kwenye usajili ndiko kumepelekea mazongezonge haya.
Sawa, saa 1:21 kwa majira ya Afrika Mashariki ni wakati wa Cheo kupiga simu moja kwa moja na yeye asifeli kwenye kutoa fedha za watu.
Sasa wakati Cheo anapiga simu
Unaweza tukawakumbusha pia jinsi ya kushiriki. Kuna mmoja anaweza akashinda dakika hii ya mwisho kabisa ya wakati huu ambao wanapigiwa simu. Kwenda kwenye menyu ya malipo.
pale kwenye menyu ya malipo, ukiwa na shilingi 1000 yako kwenye simu, tuma hiyo shilingi 1000 kwenda namba ya kampuni ambayo ni 321111, halafu namba ya kumbukumbu weka 111. Namba ya kumbukumbu weka 333 au neno bongo.
Nitakuja kukufuata baadaye kwenye simu yako. Sikute
Alafu baada ya hapo thibitisha.
una kamchezo kako.
Tuheshimiane ujue. Alafu baada ya hapo thibitisha. Asante sana Kisi Star, hivyo hivyo. Baada ya hapo thibitisha kile ambacho natakiwa kuweza kukituma. Namba ya kampuni ni 321111.
Lete simu babu. Lete simu.
Sawa, tupo kwenye segment ya Kampa Kampa Tena na tunakufikia na wewe mdau unayetusikiliza hivi sasa.
Mlisema tulete iponge.
Wakati huu na mtupia upete jambo kidogo. Renovation inatakiwa kufanyika kila baada ya muda gani kwenye club?
Kabla hata sijaenda kwenye renovation, igonge nyundo
Okay.
kwenye maeneo mawili. Yanga kwa msimu wa pili mfululizo wamefail kwenye usajili na uajiri.
Okay.
Usajili na uajiri ni yani
Chris, sijui Kisi.
mwache akuweke uonekane. Ukija kwenye normal stance, kitendo cha Yanga kuandika wamegundua kocha aliyopo ama mpira unaochezwa uendane na staili ya uchezaji ya Yanga kwenye timu ambayo haina documented philosophy, haina falsafa ya dhahiri ama falsafa bayana, inatumia style of play, alafu akagundua mwalimu aliyekuwepo haendani na style of play wa kwanza, maana yake ni kuadmit kwamba walikosea kwenye uajiri. Ndio tafsiri rahisi. Ni mtu anasema nimekosea bila kusema. Ukikosea alafu kagundua hicho kitu kwamba umekosea, namna nzuri ni kureclaim kosa ama kukiri kosa kwenye mazingira ambayo yoyote ambaye atakuwa anasikiliza ama yoyote ambaye atakuwa anafuatilia kile unachokifanya atakuwa anakuelewa tu kwamba kweli ulikosea pahali. Kwa hiyo wamekiri kukosea kwamba waliajiri mtu asiyeendana na mahitaji yao, na nimependa kwa sababu kukiri kosa ni dalili ya kwanza ya kuanza kulijua kosa lenyewe. Kinachofuata ni nini sasa? Reconstruction yao inatakiwa kuanzia wapi kwenye kukosea kuajiri? Cha kwanza ni kutafuta mtu anayeendana na falsafa hiyo. Sasa kuna mawili, ni either Abdi Hamid Moalin akubali kujifunza Kwa Pedro Gonçalves akubali kujifunza. Ndio maana jana nika question kwamba kwa hiyo mwalimu anaenda kufundishwa, yani mwalimu mkuu anaenda kufundishwa na kocha msaidizi. Kama ni style tu ya uchezaji haina shida, kwa sababu ni swala la kuelekezwa. Kama ni yeye mwenye akaomba kwamba naomba mnipe huyo mtu, basi haya si yeye tu macho. Lakini ambacho naweza nikaondoka nacho kwenye swala la, nimezungumzia uajili na usajili. Kwenye swala la usajili kuna kitu ambacho nitakwambieni leo. Yanga walianza kukosea tangu ule msimu wa kina Ikangalombo, walianza kukosea pale.
Ndio hapo kwenye renovation.
Yes, sasa nini ambacho kinafanya useme walikosea? Ni kwa sababu waliokuja wangekuwa bora leo hii tusingekuwa tunazungumza story ya kina Mudathiri kuchoka, tusingekuwa tunazungumza story ya kina Dickson Job kuchoka na wengine. Wamechoka kwa sababu wametumika mfululizo kwenye michuano tofauti tofauti, na hiyo kutumika mfululizo kungekuwa na proper replacements, maana yake tusingekuja kufika hapa. Kwa mfano, mimi kuna baadhi ya wachezaji ambao nafahamu uwezo wao na naweza nisiwalaumu sana Yanga kwa kile ambacho nilikuwa nawafahamu hao wachezaji. Kwa mfano, Lassine Kouma, kila mtu ambaye alikuwa anamfuatilia kwa anasema wow, huyu ni bonge la mchezaji, alikuwa na kila kitu ambacho nahitaji. Celestin Ecua, Yanga walikuwa wanajua huyu anatoka ASEC, ASEC ambayo imewapa Pacome Zouzoua, ambayo imewapa Aziz Ki, ambayo imewapa Attohoula Kouassi Yao, si ndio?
Aziz.
Ni mara chache mchezaji kutoka ASEC akaja kafail, na huyu ulikuwa unashangaa kwa sababu alikuwa akienda timu ya taifa ya Chad anauwasha na anafunga vizuri tu. Lakini ameenda Young Africans mambo yakawa magumu, inatokea kupoteza. Lakini kuna mchezaji kama Moussa Balla Conte, mimi nilivyokuwa namkataa since day one nilionekana kama nimechanganyikiwa, lakini I knew kwamba since from the beginning, kwa sababu mimi natazama sana ligi zile za kaskazini Tunisia, yani hawawezi kukupa wewe mchezaji potential sasa hivi. Etoile du Sahel hawezi kukupa mchezaji potential kwa sababu nao wana target timu yao ndo walikuwa wanaijenga. Mchezaji mwenyewe ana miaka 23, 24. How comes mchezaji wa miaka 23, 24 wakupe wewe kwenye timu mpya inayojijenga, sijui Sfaxien, wakupe wewe mchezaji mpya wa sampuli hiyo, alafu waende wakamchukua Ali Maâloul mwenye miaka 36? Absolute, it was wrong. Na binafsi nafikiri Young Africans walichemka kwenye usajili. Andy Bobo Boyeli.
Na kukatisha, utaendelea. Yes, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo mazuri ndugu yangu.
Cheo Tengano naongea kutoka Bongo FM bao la asubuhi. Unaitwa nani na upo wapi?
Naitwa Bajumaa, niko Bunda.
Kutoka Bunda ndugu yangu, umeshiriki Cheza Pesa leo?
Eh.
Basi Mshua akakukabidhi 50,000 kwenye simu yako kama kianzio cha kugusagusa nafsi kuelekea kwenye mchana wa siku ya hii leo.
Nimesikia muamala umeingia.
Hongera sana ndugu yangu. Nawaambia nini wadau ambao hawaamini kama pesa inatoka kutoka kwa Mshua?
Waendelee kucheza kwa sababu mimi niko mkoa wa Mara huko mbali kweli kweli na huko.
Sawa sawa ndugu yangu. Basi asante, endelea kushiriki Cheza Pesa na Mshua ataendelea kukupa pesa kama ilivyo kawaida.
Basi kila la heri bwana.
Sawa bwana, pesa ambayo inafuata hivi sasa ni saa 1 na dakika 45 ambapo tutakwenda kutoa 100,000 kwa washindi wa kutosha kabisa. Nenda sehemu ya kufanya miamala, tuma buku lako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 32 11 11. Andika kumbukumbu namba ambayo ni 333 ama neno bongo, kiasi ni buku. Utathibitisha ushiriki wako na baadaye utakwenda kujishindia pesa kutoka kwa Mshua.
Sawa.
So Yanga walifeli kwenye hayo maeneo ya usajili na ni misimu miwili mfululizo. Ndio maana wachezaji wa misimu karibu minne mitano iliyopita bado wote wanafaa. Leo hii trust me, Khalid Aucho yule akirudi Yanga pale anaanza vizuri tu, wala sioni mtu wa kumfanya asicheze Khalid Aucho Yanga hii, sioni mtu wa kumfanya asicheze.
Kuna wakati naona tofauti kidogo Upete. Kuna wakati naona kuna hiyo shida ya usajili, lakini pia shida ya kubadilisha makocha mara kwa mara. Kuna wachezaji umewazungumzia hapo, binafsi wewe uliona labda ni wazuri. Kila kocha anayekuja, tumeona hata kwa kipindi hichi ambacho Yanga wamebadilisha makocha, kila kocha anayekuja alikuwa anaibua staili yake ya kucheza, na hiyo staili pia ilikuwa inagharimu wachezaji tofauti. Kuna wakati Duke ambaye tunajua ni yuko vizuri
Kwa Romain Folz alikuwa hachezi.
Alikuwa hachezi, alipumzishwa akawa anacheza Azizi Andabwile, si ndio?
Aziz.
Kuna wakati tumekuwa tukiona same pia kwenye eneo la ulinzi, ilikuwa ni eneo ambalo libadilika sana, ni eneo labda la golikipa ambalo lilikuwa halina changes, lakini maeneo mengine yote yalikuwa yana mabadiliko ambayo ni makubwa na tofauti kupitia makocha tofauti. Hii pia inaweza ikagharimu timu kwa nyakati tofauti kwa sababu haina future. Ameondoka Romain Folz, amerudi, amekuja mwingine, amemchukua Duke, amemleta. Kunakuwa na timu ambayo haina mwendelezo.
Unacho highlight, anzia pale kwa Sead Ramovic. Alikuja kama replacement ya Miguel Gamondi. Sead Ramovic anapenda mpira wa kukimbia dakika zote, pure intensity ama excessive intensity. Nakumbuka siku ya kwanza alivyofika KMC.
Kama hapo hapo utakuja kutuelezea story kwa upana zaidi, kwa sababu muda huu tunao daktari mabingwa kweli kweli, si ndivyo? Tunao madaktari mabingwa kweli kweli ambao wameweka kambi ya matibabu ya kibingwa na lazima
Kuna walimu ambao wanaweza kafanya rotation yoyote. Mfano nilikuwa namzungumzia Sead Ramovic kabla hatujaenda break ya Tanlink. Sead Ramovic alivyofika tu akasema, yani kama tutakuwa tunacheza kwenye huu uwanja, sijui kama kuna mpinzani atakuja guse mpira ule wa KMC. Kila siku alikuwa anasisitiza speed, speed, speed kwa sababu timu ilikuwa inakimbia. Young Africans, huyu Pedro Gonçalves mnayetaka kumlaumu, mnamtwika tu zigo la lawama, wala sio sababu.
Yeah.
Ndio maana huyu alipokuwa akishinda akiwa na timu yote hamkuwahi kulaumu, mlimuita mpaka sayansi ya mpira nyewe wenyewe. Leo hii mnakuja mnaanza kusema ni mwalimu. Mimi ambacho nakifahamu kuhusu Pedro Gonçalves, amepata changamoto kidogo baada ya kuondokewa na mwalimu Filipe Pedro, lakini kuhusu yeye personality yake na uwezo wa kufundisha, uje ujajiwe na mtu ambaye yupo zake Kiwalani amekaa tu kwa sababu amejisikia kwenda kumlaumu mwalimu, that is not fair at all, kwa sababu huyu mwalimu amesha deliver. Huendi Sporting CP kwa dua. Huyu alikuwa anafundisha Sporting CP, amefundisha timu ya taifa ya Angola za vijana mpaka timu za wakubwa, kote huko hakuwa muomba Mungu. Leo hii yani huyu ase ningemtaja mchezaji, lakini huwezi ukasema fanya rotation.
Tuje tumpime tu kwa sababu ya Yanga.
Okay, tuseme basi mwalimu alikuwa afanye rotation, rotation imekuja yenyewe kwa sababu ya injury. Mwanengo si huyo, Buba si huyo, yani ase
Haya, kuhusu wachezaji Ali Kamwe amezungumza naye pia.
Mimi hapo haya sawa.
Twende kwa wachezaji alafu tutakuja kwako wewe pia Cheo Lutengano Bruno Mars Wakela.
Sawa.
Wachezaji ambao hawapo kwenye timu za taifa wamepewa mapumziko mafupi kama siku 4 hivi, alafu baadaye watarejea kwenye uwanja wa mazoezi. Na kesho kutwa atakuwa ameshaingia Moalin, kwa hiyo atakuja kufanya kikao pia na technical bench ambayo ipo na wasaidizi wengine waweze kutengeneza programu nzuri kwa ajili ya mechi zinazofuata za ligi. Ligi ni mwezi wa 4, tukiangalia ni kama siku chache tu mbele hapo ligi itaanza tena. Kwa hiyo tunaamini kwenye maboresho ambayo yamefanywa, maandalizi ambayo tutafanya baada ya break hii, Yanga itarudi kutoa kichapo. Nimeona kwenye ratiba timu ya kwanza ambayo itakuja kucheza na Yanga ni Prison. Tunataka tutumie pia mchezo huo kuonyesha mashabiki kwamba tumefanya maamuzi sahihi ya kuitoa timu kutoka hapa ilipo kuipeleka kwenye level ya juu zaidi.
Huyo ni Ali Shaban Kamwe akizungumza kuhusiana na wachezaji ambao pia wengine wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa ikiwemo timu ya taifa ya Tanzania kwenye wakati huu wa FIFA Series.
Mimi nitaka nigusie hapo na kwa wachezaji tutagusia pia kwamba kwenye dunia, yani sio kwamba Tanzania tu, duniani ni ngumu sana kupata kocha ambaye tunasema wale makocha wanakuwa na sifa ya kuwakuza wachezaji. Yani kuna namna fulani ambayo kocha anakuwepo kwenye timu alafu ana uono wa kumuona mchezaji, yani huyu mchezaji yupo hivi, naweza nikamtengeneza hivi, ehe.
Au akampa muda wa kuimprove.
anageuka baba.
Yes, ehe.
Yeah.
Yani ni mara chache kukuta wakina Nabi wengi kama makocha kwenye dunia.
You are right. Yeah, very right.
Kwa hiyo yes, Kwa hiyo unapomuona Nabi alikuwa anamchukua, alikuwa na uwezo wa kumchukua Nkane, akamchukua Faridi, akamchukua huyu nani huyu Mzize, anawatoa huku chini, wanaenda kucheza, wanashindana.
Tumezungumza hata kwenye timu ya taifa kina Adili Amrouche hawa. Faridi.
Unajua Mzize alikuwa anaenda kushindana na Mayele kwenye kile kipindi. Mayele anaanza, Mzize anatokea nje, afu Mzize anafunga.
Kuna wakati alikuwa hata yule dogo wa Mbeya yule, anaitwa nani yule?
Ile confidence.
Ile confidence ambayo alikuwa anaweza akaitengeneza Nabi kwa wale wachezaji na wakaenda wakapambana kwenda kuchukua nafasi na wakacheza, confidence ya kumchukua ya kuwatoa wakina Baka sijui kwenye eneo gani kuja kuwaleta kina Ambundo
Kina Ambundo,
Ngushi.
kuja kuwacheza, kina Mushi wanakuja kucheza.
Ngushi,
Hiyo ni makocha wachache wengi sana. Yaani katika wengi ni makocha wachache sana duniani, sio Tanzania, sio Afrika, duniani ni makocha wachache.
Kwanza ni betting.
Kwa hiyo mtu inapofikia, tuna tatizo la mashabiki wa Kitanzania wengi huwa kuna wale wachambuzi wao wanawaamini. Yaani mchambuzi akisema sasa hivi Yanga haijafeli kwenye dirisha la usajili, kuna rundo la washabiki karibia 100 wote watakaa nyuma, watakuja kusema haya kweli bwana Yanga haijafeli kwenye dirisha la usajili.
No. Unasikia Cheo? No. Kwa mtu yote ambaye ni anaufuatilia mpira, amechagua mpira kuwa stari yake kama ambavyo tunawafahamu wadau wa mpira. Kuna wakati wana kauli ya kujifariji.
Hivi ngoja niwaambie kitu.
Mtu anajifariji, anaona kabisa timu inapoteza. Jana nimezungumza hicho kitu, si ulikuwepo kwenye yes, nimeelewa. Jana nimezungumza kitu kimoja. Wakati tunazungumza kuhusiana na Elie Mpanzu kushuka, watu walikuwa hawatuelewi, comment zilikuwa negative nyingi sana, wakisema wakiniachake hadi mimi nilisema. Lakini kuna wakati umefika sasa hakuna tena cha kujificha, kila kitu kiko wide and open, wakakaa kimya.
Hivi nafikiri huwa hawaelewi. Ngoja nikupe mfano.
Wanaelewa, wanajifariji bwana.
Nakupa mfano. Mimi kuna siku nimeenda kwenye bwalo moja la polisi, police mess, sehemu moja hivi.
Okay.
Nimefika pale, tukawa tunapiga story na maafande fulani waliokuwepo pale. Akaja afande mmoja hivi akasema, ila Upete unatunyosha. Nikasema kwa nini? Akasema ilo unazungumzaga ukweli. Japo sasa kwa nini unazungumza ukweli wa kwetu tu? Sijui unanifahamu. Yaani huyo ni mfano tu, lakini wapo wengi wa namna hiyo. Nimeenda Singida nakutana na mtu ananiambia, da, Upete umetukanyagia sana mwaka huu. Nikamwambia unadhani kwa nini? Akasema lakini kweli tuna mapungufu. Sio kama hawajui, wanajua. Isipokuwa wanachagua muda wa kusikia ukweli. Nitakupa mfano mwepesi tu. Wakati mimi nasema Musa Balakonte sio mchezaji, walionipiga mawe ni hawa ambao wanaamini kila kitu kinachosemwa na nani.
Wakati wa Romain Folz
Wakati wa Romain Folz nilikuwa najisemea kila siku Folz hawezi kutosha kuifundisha Yanga kwa sababu badala ya kwenda kuipa kitu Yanga, yeye ndo ameenda kuchukua kitu Yanga.
tulipitia magumu. Yeah.
Sasa huwezi ukawa na mwalimu ambaye amekuja kugain experience. Yaani yule ilikuwa ni kama mtu anayejifunza kunyoa, au umpe kichwa chako ajifunzie.
Sasa kama unakumbuka baada ya Romain Folz kuondoka, wanashukuru Mungu.
Sasa
Hawa mashabiki si ndio walikuwa wako naye bega kwa bega?
na kuna tabia ambayo imejitokeza sasa hivi nchini Tanzania ni kubwa sana. Kuna watu ambao wana guard maslahi yao kupitia timu. Hawa ni watu wa hovyo sana.
Kina nani?
Kwa mfano, mimi naweza nikawa nimeandika kwamba huyu mchezaji hawezi kuwa na performance bora na nikatoa sababu za kiufundi. Atakuja tu mtu anasema wewe unafikiri unajua mpira kuliko engineer, sijui wewe unafikiri unajua mpira kuliko Mohamed Dewji, sijui kuliko Try Again, sijui kuliko Magori. Yeye anaamini wale ndio peke yao wanajua mpira. Guys, hizi series mnaziona za football, mpira sio kila mtu ameukuta ukubwani ama kwenye betting. Kuna wengine ambao mpira ni zaidi ya maisha ya kawaida.
Sure.
Sasa wewe uliyekutana nao kwenye kibanda cha kubeti, ni vyema ukafahamu kwamba kila mtu anayo room ya kufahamu mpira. Almurad, unafahamu nini ambacho unatakiwa kufanya. Na kwenye room ya wachezaji kusajili, jamani, unatakiwa kwenda kusajili wachezaji ambao sio tu currently wapo kwenye performance bora, unatakiwa kwenda kuchukua wachezaji wenye standards.
Sawa, Muheza hii hapa, lakini nafikiri watu wengi hapa mmepatembelea Zanzibar. Si ndio? Mmeshafika Zanzibar. Sasa have you been to Zanzibar? Ndo segment ambayo tunayo hii hapa. Tunaanzia Tanga pale, tunakunywa chai ya nazi.
Wow.